Mvita FM.
From today, I want to tell the people of Kenya that you are finally free.
Ni Mwanga wa Mvita.
Si ukienda kununua mkate unalipa ushuru? Mnataka wale wadosi wakose kulipa ushuru?
Ni Mwanga wa Mvita.
Tumesoma hata sisi, wasituone hivyo hivyo. Tumesoma na tunaweza funza.
Ni Mwanga wa Mvita.
106.2 Mvita FM, Kenya Coast Poly Radio Station.
Mwamko mpya Pwani.
Naam, ni saa 3 asubuhi saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwenye Mwanga Mvita. Jina langu ni Linecs Mungumba. Wakazi wa Uyombo katika wadi ya Matsangoni kwenye kaunti ya Kilifi wamelalamikia mradi wa kuzalisha umeme kutoka shirika la kawi ya nyuklia. Wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Gideon Maitha Mung'aro, wamepinga vikali mradi huo na kusema kamati maalumu iliundwa ili kusikiliza malalamishi ya wakazi, ambapo ilibainika wazi kwamba hawakutaka mradi huo. Aidha, Mung'aro alidai kwamba alipokea ripoti kutoka kwa kamati ya bunge la kitaifa inayoshughulikia mazingira, misitu na madini ikiongozwa na naibu mwenyekiti Charles Kemreni ambaye alifuatilia malalamishi ya wakazi wa Uyombo kwa muda wa wiki moja.
Tuzitafute zile 500 billion walikuwa wamezipangia huu mradi hapa Uyombo. Hii 500 zinatutosha. Sasa mimi na wewe ni tutaandika ule mgao wetu wa ule mtambo ambao tumekataa, nuclear haitakikani Uyombo.
Msiache hii maneno ya kupiga kelele kwamba nuclear isije hapa. Msiache hiyo maneno. Mnanielewa? The more the pressure, the more government listens.
Msingi wa katiba ni public participation. Kwa hiyo kama mumekataa nyinyi, hii mradi ifanye nini? Iende.
Nilipojua hawa wanatudanganya nikarudi tena nikawaambia wale ni waongo. So sitaki nuclear. Kuanzia hapo mpaka leo sitaki nuclear.
Na tukisalia kwenye kaunti ya Kilifi ni kwamba wakazi wa Bondora kwenye eneo bunge la Rabai wamekuwa wakilalamikia unyanyasaji mkubwa kutoka kwa kiwanda cha saruji cha Simba. Baadhi ya malalamishi yao ni pamoja na uharibifu wa hewa unaosababisha magonjwa, kutolipwa fidia baada ya mashamba yao kuchimbwa saruji, uharibifu wa nyumba na uavyaji wa mimba kutokana na makali ya baruti hizo.
Ikiwa sahihi tunahangaishwa hivi, hawa watakuja kuelewa nini baadaye? Tunadai haki yetu kama wakaazi wa Mbuyuni. Sauti yetu hatuuzi, hatuondoki.
Hivi vita si vigeni, vimetoka zamani. Tumeteseka kama Wakambe ribe.
Niko na mamangu mzazi anagonjeka mpaka sasa sijui nifanye nini kwa sababu ya kifua. Hata juzi nilichukua makozi yake nikapeleka hospitali, sijaletewa majibu, lakini nafuata hayo maagizo ya daktari.
Wakipiga king'ora, kitu cha kwanza hata hicho king'ora chao hakijaisha, washalipua baruti. Baruti yenyewe ni kali, nyumba ukitegemea inatingisika namna hii.
Zimepasua vyoo, nyumba imejengwa, utaipata nyumba iko na crack kutoka juu mpaka chini.
Ile mlio wa baruti unafanya mpaka kina mama wakati mwingine wanakuwa na miscarriage, mheshimiwa.
Hata mifugo ambayo tulikuwa tukifuga iko hapo inakula manyasi yamejaa vumbi, wanafura mbuzi wanakufa, tunachinja na mbuzi haliki sababu ya ule ugonjwa.
Raw material wanachukua katika mashamba yetu, cheap labor ambayo wanaendelea nayo ni watoto wetu wachache sana. But we are not seeing any.
Hata hivyo, waziri wa madini Ali Hassan Joho amefika kwenye eneo bunge hilo na kufunga kiwanda hicho kwa muda usiojulikana.
Mimi nitaka kumwambia babangu huyu tutatatua. Mimi nakuhakikishia tutafanya nini? Tutatatua. Unajua kuna watu wengine wakizungumza hapa unasikia hisia kwa moyo ndani. Na haki ikizungumzwa, hata kama wewe ni shetani aina gani, haki ikizungumzwa utaisikia. Do you know something called silica dust?
Yes, sir.
You know the harm? Unajua? Unajua the harm it causes?
Yes, sir.
And you're okay that people die, but you make your billions?
No.
So therefore, you've contravened the law, and therefore I direct my PS, institute the process of giving a notice for closure of this factory until they comply fully. Sorry, Maisha.
Na tukisonga mbele ni kwamba huku Wakenya wakiendelea kutabika kwenye hospitali mbalimbali nchini kutokana na mfumo mpya wa SHIF. Muungano wa madaktari hapa jijini Mombasa umepinga vikali mfumo huo wakidai kwamba una mapungufu mengi, suala ambalo limesababisha Wakenya wengi kulipia gharama ya matibabu licha ya kusajiliwa kwa mfumo huo.
As we speak right now, my names are Dr. Ghalib Salim Ali. I am the Secretary KMPDU Coast Branch. As we speak, like all doctors in this fraternity and in the whole Kenya, all of them, they are rejecting SHIF. Why they are rejecting SHIF? We have SHIF, an elephant which have been introduced to us, which we don't know about. We don't know its function. Even the things that we have been explained, how can one member, only one member be treated in 1 month? Or having a dental of which you have only one visit in 1 month? And it's 950 bob. Now we are asking ourselves these kind of questions. What happened to NHIF? What happened to the comprehensive medical cover? We are generating more whatever we have been given. We treat, but the moment when it comes to us, it is being hard. As we speak right now, they are saying SHIF is unfunctional or SHA is unfunctional. Right now, each and every one of its citizens, they are removing their own out of pocket. Each hospital is not taking any insurance, especially NHIF. It's been stopped. SHIF, people have been paying out of pocket. It's not active and it's not functional. I don't know, we are heading to November, and it's said to be functional fully as we speak.
Hata hivyo, madaktari hao wamesema juhudi zao za kusikizwa na serikali hazijazaa matunda, haswa kwa kupitia Wizara ya Afya inayoongozwa na Debra Mulongo Barasa. Ikumbukwe Wakenya walikuwa wanatumia mfumo wa NHIF kabla ya kuletwa kwa mfumo huo tata.
We have been trying to address these challenges, but I think that we have been reaching in a deaf ear. I think, guys, we have all unions in the Kenya have given a 14-day strike notice. I think it's going to lapse this week. So it's already lapsed, by the way, but nothing has been taken care of as we speak. So there, it's like we are going to do it forcefully. Either you like it or not. As you can see, even yourself, you have been sent a message that you have been transferred to SHIF. Did you agree to it? You did not. So you have been transferred. It's something that's been, kama umefunguliwa mdomo, unaitiwa chakula kwenye mdomo kwa nguvu. This is how it is.
Na tukitamatisha na habari za tanzia ni kwamba mazishi ya Victoria Mumbua ambaye ni dereva wa teksi yalifanyika hapo jana kwenye makaburi ya Mbaraki hapa jijini Mombasa. Mumbua alipatikana ameuawa na jamaa mmoja anayedaiwa kuwa mteja wake na atakumbukwa kwa ujasiri wake kwenye kazi yake ya teksi, na huku familia yake ikimsifia kwamba alisaidia kila mmoja. Hata hivyo, familia hiyo imeomba uchunguzi kufanywa kisha wote waliohusika wawajibishwe kisheria. Mumbua alikuwa na watoto watatu aliokuwa anaishi nao Makupa kabla ya kupatana na mauti yake.
She was known for her unwavering support, kind and fierce loyalty, a real gift that drew friends and kept them for life. She was cherished as the kind-hearted yet half-sister among her siblings. She became one of the most respected drivers in the area, with clients praising her professionalism and trust.
Marafiki wa familia na
Naam, ni hayo tu kwa sasa. Dakika 6 zimekatika baada ya saa 3, na habari zaidi endelea kutegea Mwanga wa Mvita. Jina langu ni Linecs Mungumba.
Ni Mwanga wa Mvita.
106.2 Mvita FM, Kenya Coast Poly Radio Station.
Mwamko mpya Pwani.